Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Diwani wa kata ya Bomambuzi manispaa ya Moshi, Mheshimiwa Juma Raibu ameshukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 348 kwa ajili ya kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Azimio kwa kujenga madarasa 7 pamoja na madarasa mawili ya awali, ikiwemo pia vyoo vya wanafunzi wenye mahitaji maalum na sehemu ya kuchomea taka ngumu pamoja na vyumba vya kubadilishia taulo za watoto wa kike. Diwani huyo amekuwa akitoa elimu ya faida za uwekezaji wa bandari mara kwa mara kwa wananchi wake kwenye mikutano ya hadhara na mikusanyiko mbalimbali, hali iliyoongeza uelewa chanya hadi kwa wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo ya Azimio, walioeleza mbele yake kuwa wanaunga mkono juhudi za serikali katika kutafuta wawekezaji hasa katika kuwekeza katika bandari, hali walioeleza kwamba itaongeza tija ya uchumi kwa taifa na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na diwani huyo kwa maendeleo waliopelekewa katika shule yao.
Kwa majina naitwa Alfonsina Elias Mlumba. Ninatoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, bila kumsahau diwani wetu Juma Raibu kwa kujenga madarasa kwa ajili ya wanafunzi ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Pia namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameondoa wingi wa wanafunzi darasani. Pia bandari iliyoko Dar es Salaam, fedha zile za uwekezaji zinaweza kutusaidia sisi katika kuboresha mfumo wa elimu na kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani.
Kwanza tunapenda kumshukuru Rais wetu makini Dr. Samia Suluhu Hassan, bila kumsahau diwani wetu Juma Raibu kwa kutujengea madarasa mapya. Pili, tulikuwa tunamshukuru Mama Samia kwa kusaini mkataba wa bandari ambao utatusaidia wanafunzi kupunguza idadi ya wanafunzi ambao tumesongamana sana, na pia mkataba huo ukiweza kusimamiwa vizuri unaweza kuleta maendeleo ya kiuchumi na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Rahma Thumani Swale, nasoma shule ya msingi Mandela darasa la 7. Nilikuwa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kutujengea madarasa, na juhudi hizo zimeleta faida mbalimbali katika shule yetu. Zimesaidia wanafunzi kuweza kufaulu kwa sababu imepunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Pia imesaidia kuboresha mazingira kwa kujenga miundombinu mbalimbali.
Nitumie nafasi kumshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha. Mwezi wa 4 mwaka huu, kata Bomambuzi tulipokea fedha kupitia shule ya msingi Azimio milioni 348,500,000, na fedha hizi zilikuja mahususi kwa ajili ya kujenga shule ya msingi Azimio pamoja na madarasa mawili ya awali. Lakini sababu ya fedha hizi kuja, kwanza, nilivyokuwa kwenye baraza mwaka huu mwezi wa kwanza na mwaka jana, nilipeleka proposal ya kuomba fedha kwa ajili ya kufanya extension, kupanua wigo wa shule ya msingi Azimio. Na sababu yake ni kwa sababu sisi kama viongozi kazi yetu ni kutatua changamoto za maendeleo kushirikiana na kamati yangu ya kata kwa maana ya ODC ili kujua changamoto za kata Bomambuzi. Mojawapo ya changamoto ambayo tulielekeza na tulishauri serikali ni wanafunzi wame overflow, wamekuwa wengi sana katika shule ya msingi Azimio. Kwa hiyo baada ya kupeleka hiyo hoja, wakatuma wataalamu wakaangalia maeneo haya na wakagundua kwamba hii ndio kata kubwa inayoongoza kwa watu wengi na wanafunzi wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akapata hiyo taarifa kupitia Wizara ya Elimu na akaamua kutupatia fedha milioni 348,500,000 kwa ajili ya kujenga darasa la kwanza mpaka la saba, kwa ajili ya kujenga administration block kwa maana ya ofisi ya walimu, kwa ajili ya kujenga shule ya awali darasa la madarasa mawili ya awali, lakini bila kusahau vyoo vya shule ya msingi pamoja na shule ya awali. Lakini pia tuligundua kwamba kuna watu maalum, people with disabilities, kwa maana ya wakike na wakiume wapate huduma ya kutumia vyoo hivyo wakiwa ni wana mahitaji maalum. Lakini zaidi katika manispaa ya Moshi Hii ndio shule ya kwanza ya mfano kuhusiana na swala la miundombinu na ujenzi madhubuti na ujenzi ambao ni mzuri kama mnavyoona katika nyanja mbalimbali. Hivyo tunapozungumza tayari tuna chumba maalum kwa ajili ya kuwasaidia wakina dada, kwa maana wanafunzi wa kike, kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupata huduma yao pale ambapo wanapata huduma bora. Tunajua sasa hivi wanafunzi wengi wa darasa la 4, la 5 mpaka la 7 wameanza kupevuka tunasema. Tayari tunavyozungumza tumetengeneza incinerator kwa ajili ya kuchomea taka kwa mara ya kwanza katika shule za msingi, hakijawahi kutokea, lakini Bomambuzi na Pasua kwa sasa imetokea na tumejenga. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine, mimi kama diwani, mbali na kusimamia miradi ya maendeleo, mbali na kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, na jukumu la kulinda na kutekeleza miradi mbalimbali. Hivi leo miradi inakamilika kiwango cha kisasa kabisa. Tumeangalia value for money. Baada ya kupata barua ile mahususi, mimi na kamati yangu tuliunda kamati ya manunuzi, mapokezi na ujenzi, usimamiaji, ili tuhakikishe kwamba fedha inaonekana value for money katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi kama diwani bado nitaendelea kupambana na kata hii. Hivi leo ninavyoongea, barabara mnayoiona mbele ya shule hii ni barabara ya vumbi. Tayari nimeshaongea na serikali, nimeongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine ili tupate lami ya barabara hii kwa sababu ya kusaidia wanafunzi wanapokuja shuleni wapate barabara nzuri ambayo haina matope na kadhalika. Lakini jambo la pili kwa Mheshimiwa Rais, tayari majengo yanakamilika kama ambavyo walituelekeza na kutuagiza ndani ya muda, na majengo haya tunasema ni presentable, yanajiwakilisha yenyewe kwa ajili ya kusaidia wananchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Rais, tunakuheshimu sana na umetuheshimisha wananchi wa manispaa ya Moshi. Tunakuomba utusaidie kuleta furnitures kwa ajili ya kusaidia majengo haya yapate furniture za kisasa kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wanapoanza kusoma wapate huduma bora katika shule yetu ya msingi Azimio. Lakini la pili, tunamwomba sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kutuboreshea, kutuletea wataalamu, walimu mbalimbali ambao watakwenda kureflect matatizo na changamoto za elimu katika manispaa ya Moshi, ili waende kuishi matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais katika ukuaji wa elimu ya msingi katika manispaa ya Moshi, bila kusahau kata Bomambuzi na Pasua. Miundombinu ya aina hii inatoa chachu ya kuboresha elimu. Unajua hakuna jambo zuri kama kuwa na maeneo mazuri ya ufundishaji, maeneo mazuri ya kujifunzia. Leo hii mwanafunzi hata kama alikuwa haelewi sana, kwa majengo haya yatamfanya atakuwa comfortable na atakwenda kufanya kazi nzuri ya kujifunza na kupata elimu. Lakini niendelee kuomba sana, haya majengo yatakuwa ni mfano, kwa sababu mimi naweza kusema hii shule ni shule ya mfano, ni zaidi ya English medium. Ziko English medium hapa katika mkoa wetu zaidi ya 80% hazikuti majengo haya, zaidi ya 80% hazikuti ubora huu. Kwa hiyo sisi tunajivunia kupata rais msikivu, tunajivunia kupata kamati nzuri, mkuu wa shule, mtendaji na timu yake, kuhakikisha kwamba tunasimamia weledi, tunasimamia ubora wa elimu, tunasimamia ubora wa vifaa ambavyo vimeletwa hapa. Lakini niwadokeze tu, shule ya Azimio na Mandela ndiyo imeongoza katika manispaa ya Moshi kuhusiana na swala la ufaulu na ubora wa elimu. Kwa hiyo hii fedha tumepewa sio kwa kulobu, tumepewa sababu tumequalify, tunasimamia elimu, tumekuwa wa kwanza, sometimes tumewapita mpaka shule za English medium kwa sababu ya weledi wa walimu, usimamiaji wa elimu na kushirikiana kwa wanafunzi pamoja na wazazi. Lakini waombe sasa wazazi, walezi pamoja na wanafunzi tuhakikishe kwamba tunatunza shule hii, tunasimamia ubora wa madarasa kama tulivyoyakabidhi siku tukiyakabidhi yarudi kama yalivyo siku hadi siku. Tukibaini yuko mtu ambaye anajaribu kuharibu miundombinu ya manispaa ya Moshi, hususan kata yangu Bomambuzi, mimi nimwambie yeye nitamharibu zaidi na zaidi, kama ambavyo mnanifahamu. Katika fedha za umma cheki nazo, ninahitaji follow for money, nahitaji usimamizi wa fedha za serikali ili Mheshimiwa Rais na serikali yake tuende kupata fedha mbalimbali za kuendeleza uchumi wa kimaendeleo, kiuchumi, afya katika kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Tayari umekamilika kwa 95%. Sasa tunakaribia tunamalizia milango, Tunamalizia floor, vitu vidogo vidogo tu ambavyo at any time, ili wanafunzi waweze kuja kwa ajili ya kupata elimu katika shule yetu pendwa sana katika manispaa ya Moshi, kata Bomambuzi na Pasua.
Mimi naitwa Dorothy Mbuya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Azimio. Tulipata shilingi milioni 348,500,000 kwa ajili ya kujenga shule mpya. Hii ilitokana na kwamba shule ya msingi Azimio ilikuwa ina idadi kubwa sana ya watoto. Kwa hiyo tukatakiwa kujenga shule mpya. Shule yetu ya Azimio ina eneo dogo. Kwa hiyo ikabidi badala ya kujenga kata ya Bomambuzi tuje tujenge eneo hili lililokuwa wazi kata ya Pasua. Shule mpya ina madarasa 7 ya shule ya msingi na madarasa 2 ya shule ya awali. Haya madarasa ya shule ya msingi yanaambatana na vyoo vya wasichana na vyoo vya wavulana. Katika vyoo vya wasichana tunakuwa na chumba maalum kwa ajili ya wale wasichana wetu wakubwa pamoja na kichomea taka mle kwenye kile choo. Kwa upande wa watoto wale wenye mahitaji maalum, endapo watakuwepo, na wenyewe wana choo kwa ajili yao, kwa upande wa wasichana na kwa upande wa wavulana pia. Tunaenda upande wa shule ya awali. Shule ya awali itakuwa na madarasa 2. Haya madarasa 2 yatakuwa na vyoo vya wasichana na vyoo vya wavulana, bila kuwasahau wale wenye mahitaji maalum. Hawa watoto wa awali eneo lao litatenganishwa na shule ya msingi, kwa maana kwamba patakuwa na ukuta mfupi kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo wale watoto watakuwa wanakaa kwenye lile eneo lao wenyewe. Sasa hivi ujenzi bado unaendelea, ndio sababu bado hamjaweza kuona mabembea kwa ajili ya wale watoto wa awali, ambaye baada ya ujenzi uwanja wao utaandaliwa maalum na utawekwa mabembea. Toka hapo tunakuwa na jengo la utawala. Ili jengo la utawala linakuwa na ofisi ya walimu, ofisi ya mwalimu mkuu, ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi, ofisi ya mtaaluma pamoja na PS. Pia katika hilo jengo la utawala litakuwa na vyoo vya walimu pamoja na vyoo vya wale ambao ni wa mahitaji maalum. Kwanza kabisa hii ni shule ambayo ni tofauti kabisa na shule zingine, ambayo yani kuanzia ujenzi wake na madarasa yake. Ule ujenzi wa ile eneo maalum, kile chumba maalum kwa ajili ya wasichana, kile kinawasukuma wale wasichana. Manake wasichana wanapokuwa na hali kama ile, wengi hawaji shule, wanakuwa nyumbani. Lakini kama wana chumba kile maalum na mahitaji yao yote yapo, sidhani kama watakuwa wanajificha tena. Kwa hiyo muda wote wa mwaka watahudhuria bila kukosa zile siku chache zile.
Naitwa Amos Pima Chibago, mwenyekiti wa mtaa Matindigani. Mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya wananchi tulishukuru sana mtaa wetu wa Matindigani kuwa na shule, na sio shule tu, shule ya mfano. Kwa hiyo sisi kwetu, na tuliitisha mkutano wa wananchi mara ya kwanza kabla ya ujenzi eneo hili hili, wananchi huo mradi wakaambiwa, waliupokea kwa shangwe kweli kweli. Na hata siku mradi huu unaanza, watu kuanza kuchimba msingi, wananchi walijitokeza kwa wengi sana. Kwa hiyo kwa ujumla wananchi wa
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.